Na mambo ya goonism inanishangaza sana venye hii Kenya yetu imeharibika hadi goonism imeingia mpaka watu waheshimu mpaka kanisa. Watu na vijana wametumika vibaya na politicians hapa Kenya ili kuharibu mpaka kanisa. Mimi nataka kutuma message yangu kwa viongozi wote wa kanisa, religious leaders. You are supposed to wake up. Politics na kuattack kanisa ni vitu mbili tofauti. Naomba religious leaders wa nchi hii yetu ya Kenya muamuke na msilale, mkomeshe hiyo goonism isifike kiwango ya kunuka mpaka kufika hadi makanisani. Tuheshimu kanisa, ni mahali pa ibada. Tuheshimu watumishi wa Mungu, hapo ndipo mahali ambapo sisi tunapata baraka. Hatuwezi enda kanisa kupata laana sababu ya viongozi wachache ambao wanatumia sisi kama vijana kuharibu kanisa. Mimi natuma message yangu mara nyingine tena kwa religious leaders wote, muamuke na mkomeshe na mkemee hii mambo ya goonism kufika mpaka kwa kanisa. Hatutakubali nchi yetu ya Kenya ifike mahali ambapo mpaka kanisa iliheshimiwe. Naambia watu hivi, tusifike mahali ambapo kanisa haliheshimiwi. Nikienda kwa mambo ya hapa kwetu kule Mulembe Nation, huko kuna mtu ambaye anaitwa Atwoli. Atwoli last alipigia Raila Amolo Odinga kura. Na Atwoli Raila, wakati Raila alijua Raila hajapita, Atwoli aliruka akaenda kwa serikali. Saa hii Atwoli mwenyewe tena amerudi, ameanza kuongea, anatangaza akisema ati hakuna mtu anaweza kuwa kiongozi bila kupitia kwake. Mimi nasema, nauliza swali, huyo Atwoli alianza kuabudiwa lini kule Mulembe Nation? Huyu Atwoli alianza kuappoint lini viongozi kule Nation, na alisupport kiongozi mgani akapita? Ndio sisi na Sifuna twende tuambie wakina Sifuna waende kumpigia magoti ati ndiye akuwe rais. Hatutakubali hii siasa ya kupotoshwa. Hawa viongozi ambao wamekuwa Mulembe Nation wanasema ati tungoje kwanza ati Musalia Mudavadi mpaka 2032. Mimi naambia watu wa Mulembe Nation, the cow is on heat. Hatuwezi kubali kupeleka ng'ombe ya jirani kwa ndume na yetu iko tayari. Tutapeleka ile yenye iko tayari, yenye haiko tayari tunaachana nayo. Hamtatupanga raundi hii. Na mimi nasema hivi, kuanzia leo hatutawafuata, lazima mfuate mambo ambayo sisi tutafanya. Nashukuru sana George Natembeya, nashukuru sana Godfrey Osotsi. Nasema hivi, msimame imara. Raundi hii tuko nyuma yenu na tunawasupport. Hakuna mtu hata mmoja tunaenda kusikiza mambo yake. Hao wanasema saa hii tungoje mpaka 2032 ndio tupatie Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi ako na miaka ngapi saa hii? Na tukingoja mpaka 2032, hii serikali yenye tuko nayo na vijana wenye tuko nao wanarusha mawe mpaka walimu watasikiza hii siasa ya kupanga kwa room, alafu mkuje mseme mpaka 2032. Saa hii hatutaki hiyo maneno. Saa hii tumeungana na watu ambao wanajua kusoma nyota. Irungu Kang'ata alisema ameona dalili ya mvua ni mawingu. Na mawingu imesimamia wapi? Hawa ni watu ambao walijua kusoma nyota. Na alisema mahali ambapo anaona uongozi ni hapo kwa Sifuna. Sisi ni nani tumpinge? Atwoli amekuwa kwa siasa miaka ngapi? Musalia amekuwa kwa siasa miaka ngapi? Huyu Wetangula amekuwa kwa siasa miaka ngapi? Na hakuna hata kiongozi hata mmoja amesimamisha akasema tuna support huyu na akapita. Saa hii ukienda mlimani, huyu anaitwa Uhuru Kenyatta, wameanza kusimamisha Irungu Kang'ata. Saa hii washaanza kujipanga. Sisi watu wa Mulembe, kazi yetu ni kuhakikisha ya kwamba kudidimisha vijana wasikuje kuinuka. Mimi niko na swali. Wewe ukiwa na rafiki yako unamjua kabisa, mmekaa naye miaka mingi. Huyo rafiki yako ambaye ni kijana ama ni mwanaume amekuja kutembelea kwa nyumba, amekaa hapo, alafu sasa usiku anakwambia, unajua mimi kitambo nilikuanga gay lakini nimeokoka. Unaweza kubaliana na huyo mtu ya kwamba ameokoka? Akwambie vizuri sana, kitambo mimi nilikuanga shoga lakini saa hii nimeokoka. Na wewe unaona Aremis yuko hapo na hakuna mtu mwingine mko naye kwa hii nyumba, ni wewe na huyo mwanaume wawili. Utakubali? Hauwezi kubali. Na hao ndio viongozi, hao ndio watu wamejoin hii chama Ya one term. Hiyo ndio wamejoin hii chama cha two term. Hao watu tulikuwa nao wakati tulijua watu sio wazuri, tukawaambia tokeni, kuanzia leo tunataka kusupport mtu wetu, na hatukubali kupitia kwa siasa ambazo zitatugawanisha. Nikimalizia, naambia Godfrey Osotsi ambaye ni our next governor Vihiga County, simama imara, usiogope. Naambia George Natembeya, simama imara, usiogope. Raundi hii hatupigii mtu yote magoti ili tupate uongozi. Uongozi ni Mungu ndiye anatoa, na Edwin Sifuna amekwisha simamishwa, na hiyo ni nyota haizimwi. Asanteni.